Mara ya kwanza mimi naingia Dar es Salaam, lakini kufika mji wa Dar, jinsi nilivyoangalia na yale maisha niliyokuwa nayaishi kule, maisha mtaani, basi nikaa nasema nikifika kwa bosi wangu mimi nitafanya kazi vizuri na watabaki wao ndio kwa kama ndio familia yangu. Yaani napenda kwamba nifanye kazi vizuri hadi nijitambue, niwe na maisha yangu.
Hujatamani kurudi tena nyuma?
Sijatamani kurudi na sikuwa natamani kwamba wasikie wala wajue kwamba niko wapi.
Nyuma kulikuwa kuna giza zaidi.
Sana sana sana. Basi mimi kufika Dar ndo nikaona kwamba labda ndoto yangu ndio imeng'aa. Nikafika pale nikapelekwa kazini. Kwenda nikamkuta mdada pale ambaye ndio alikuwa ananisubiri mimi niingie afu yeye aondoke. Basi nikashinda naye siku ya kwanza, akanielekeza akanielekeza, nikashika yale maelekezo wanaotaka pale wenyewe. Basi kesho kule asubuhi mdada aliondoka. Nikaachwa sasa mimi na huyo baba mwenye nyumba ambaye ni mstaafu, lakini watoto wake ni walimu, wengine manesi, umeona. Ina maana pale hamna mtoto mdogo, mtoto mdogo labda ilikuwa ni mimi, umeona. Nikafika nikapumzika vizuri kama siku 3, yule mbaba akaniita. Tuko wawili sasa, maana kila mtu anaenda kazini. Ilikuwa ni mimi na huyo baba pamoja na yule mfanyakazi wa maua, house boy. Basi akaniita yule mzee. Alivyoniita, kwanza alinitolea kitabu. Kile kitabu ni zile picha za watu ambazo wanafanya mapenzi, yani zile style. Akanitolea zile ile kitabu. Akaniambia unajua hizi, unajua hizi? Nikamwambia mm-mm. Yaani nikajifanya kwamba sijui chochote. Kumbe hayo mimi ndio maisha yangu. Kwamba nikipate, yani siku nikikosa mwanaume basi nalala mtaani. Kwamba nipate mwanaume niondoke naye hapo pamoja, nitakula, nitaoga, labda usiku nitafua zile nguo zangu, nitalala, yani atanitumia ninavyotaka, lakini asubuhi mimi ndio hivyo tena maisha yangu. Yaani kwamba kile kitabu ananionyesha, lakini mimi yale ndio maisha yangu. Na ajui, yani yeye sasa hajui, yani ananiona kwamba vile mimi nilivyo bado mtoto.
Alafu mshamba.
Yani mshamba. Lakini sasa sikuwa nataka kumuonyesha kwamba hivyo vitu mimi naviishi, umeona. Basi nikamwambia hapana baba, sijui hivyo ni vitu gani. Akaniambia basi nisamee kwa kukuonyesha hizi picha, nisamee mimi, lakini kesho asubuhi utaondoka na kaka yako huyo ambaye ni huyo mfanyakazi wa maua bustani, shamba boy.
Bustani, shamba boy.
Akaniambia utaondoka na kakao, kuna mahali nitawatuma. Nikamwambia sawa. Sasa sijui mwenyewe siku alikuwa na nia gani, mimi sijui. Basi asubuhi mimi nikamaliza kazi zangu haraka haraka, tukaondoka na ule kaka. Tulivyoondoka akanipeleka hospitali. Ule mkaka akaniambia, jua Mariamu, hapa ni hospitali. Baba akasema nikupime mimba pamoja na magonjwa yote ya zinaa. Nikamwambia haya. Akanipima, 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 akanipima. Alivyonipima majibu mimi sijui sasa yale majibu. Majibu akaja akafanyaje? Akapewa yule bosi. Hata yule bichi mwenyewe hatujaonyeshwa kwa sababu ile hospitali na yule bosi yani kama ni marafiki. Umeona? Kwa hivyo yani anipeleke, umeona?
Yule alitumwa kukusindikiza.
Lakini wao wenyewe wanajuana kwamba huyu ni mfanyakazi wa fulani. Umeona? Labda wenyewe walijiwekea tu kwamba mfanyakazi akija lazima apelekwe pale kupimwa. Na hata huyo beach boy pia aliniambia hivyo, aliniambia hata mimi pia niletwa hapa. Nikamwambia basi sawa, mimi nikapimwa, si tukarudi zetu, majibu yakaja wao wenyewe, sijui wao wenyewe.
Sijui.
Basi tukakaa kama miezi 2, yule mama akaa tu mzuri, ananiletea nguo zake ananipa, navaa, fanya hiki fanya hivi, yani ikaa ni kitu kama sijui, yani alikuwa ananitreat kama mtoto, umeona, kwamba usifanye hivi, usifanye fanya hivi. Yani alikuwa ananichukulia kama mtoto kwa sababu pale nyumbani mimi ndio nilikuwa mtoto. Wale watoto wake wote wamekua, umeona, wote wamekua. Basi mimi nikakaa pale, nikakaa. Baada kama miezi 3, yule baba akaniita, akaniambia, je, Mariam, unajua kwa nini mimi nilikupeleka hospitali kupima? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia, Mariam, wewe ni mtoto, yaani wewe kama mjukuu kwangu. Mimi hapa na vijana wakubwa.
Hapa nina vijana watatu ukichanganya na huyo nani wa shamba, mtu wa maua huyo, na vijana wanne. Umeona? Kwa hivyo nikaona ni mtoto mdogo, nimeamua tu kukupeleka hospitali kwamba chochote kitakacho kutokea basi ni wahusika ni waumu ndani. Kutokee mimba, kutokee ugonjwa aina yoyote, labda ugonjwa wa zinaa umeupata, wahusika ni humo ndani. Ndio maana nikaenda kukupima kuhakikisha kwamba hauna mimba, hauna chochote. Na mule ndani ilikuwa hamna kutoka, kwa sababu kila kitu mule mule ndani. Na yule msichana alioondoka, hilo ndio tatizo lililomtoa, kwa sababu yule alikuwa mkubwa tayari. Umeona, alikuwa mkubwa. Kwa hivyo aliona kwamba yale maisha ya kufungiwa yeye hayawezi tena. Umeona, ndo akaniambia mimi nimekuleta kwa ajili, nimeenda kukupima kwa ajili hiyo. Umeona, unaweza ukapata mimba, wengine waseme labda umekuja nayo nini nini, lakini kwa sababu majibu yenyewe niko nayo mimi mwenyewe, haina shida. Nikamwambia basi sawa. Lakini sasa kana nihoji, wewe upendi shule? Umeona? Sasa ni mimi akinihoji hivyo mimi ndio naliangalia, mimi napenda. Umeona? Shuleni kwenu kulikuwa kuna wanafunzi wangapi? Yaani vitu kama hivyo ananiuliza vitu vya shule shule. Sasa mimi akiniuliza vile, yaani mimi nalia. Sasa hajui kwamba hizo changamoto ninazolia ni nini. Yaani nalia mpaka nashindwa kuongea. Niambia basi sawa, nenda kapumzike. Basi usiku akaniambia, Mariam, nimeamua wewe ni mtoto na bado maisha yanakuhitaji uje uyaishi. Tena maisha makubwa tu mengi tu. Ndio akaanza kunitolea picha nyingine kwa uwanja wa ndege, umeona, zingine sijui wapi, ananionyesha sijui hapa nimekutana sijui na waziri wa fedha, sijui hapa nimekutana sijui ni nini. Yaani alikuwa ni mtu mkubwa, umeona. Akaniambia sasa mimi sasa nitakuweka hapa upikie wanangu, ikiwa wanangu mimi wamesoma, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wewe haujui chochote, sio tena, wewe bado mdogo, nikuweke hapa? Hapana Mariam, rudi nyumbani kapambanie ndoto zako, nenda kasome. Asili kumfungukia kumwambia, nikaa naogopa, akasema sio atanichukuliaje. Basi mimi nikamwambia basi sawa,
Ulikaa kama ndani ya muda gani hapo?
kama miezi 4, umeona, kama miezi 4. Lakini aliniuliza kwamba hii hela yako kwamba unataka tuifanyie, yaani wewe unataka kuifanyie nini? Kwa sababu ananisindikiza kuhusu elimu na mimi nilikuwa napenda sana elimu. Nikamwambia kwamba nenda kununua vitu vya shule, mimi narudi shule. Akaniambia basi sawa, jiandae mama, kesho anaenda Arusha, atakupa lifti mpaka utakaposhukia nyumbani kwenu. Nikamwambia sawa. Basi tulala asubuhi kweli nikafungasha, lakini yule baba alinipa hela kando na ule mshahara, maana ule mshahara alinipa mama. Ule mshahara wangu alinipa mama, afu baba akanipa hela nyingine, akaniambiaje, usimwambie mama kwamba nimekupa hela hii ni ya kwako, nenda kasome binti yangu. Basi tukapanda magari, alikuwa na magari yake, tukapanda huyo, mimi nikashuka pale nyumbani. Na nisikushukia nyumbani, nilienda tena pale Korogwe nikapitiliza, nikashukia kituo kinachoitwa Mombo. Umeona? Mombo. Lakini yule baba alinipa namba ya simu na akanipa kuna simu ambazo za dole gumba, kama mtu yani anazijua, zinaitwa Motorola, simu za zamani sana. Alinipa na hiyo simu pamoja na namba ya simu, akaniambia ukiwa na changamoto yoyote nipigie. Umeona? Nilipendeza, nilidamshi, nilivaa vizuri. Sasa yani sikuwa nataka nishukie pale nyumbani. Nilikuwa nitafute tena kazi kwingine, nirudi huku huku da. Umeona? Tukaenda, tulipofika Mombo wakanishusha. Wakaniambia haya si ndio maeneo yako, maana niliwaambia kwetu Mombo. Sijawaambia kwamba kwetu ni huko Handeni huko Tanga. Akaniambia basi sawa, shuka hapa. Nikashuka. Yaani nilivyoshuka kwenye ile gari watu wote wananiona kama mimi mtoto wa kishua.
Kwa jinsi ulivyokuwa unaonekana.
Jinsi ilivyokuwa naonekana, afu nimeshushwa stendi, gari kali zilikuwa zimeongozana, maana alikuwa anaenda yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anatumia gari yake. Sisi tulikuwa tunaendeshwa na driver na yule mama, afu mtoto wake mwenyewe alikuwa na gari yake nyuma. Kwa hivyo zikaja pale zikapaki sote kwa pamoja. Sasa ile kushuka, kile kitendo cha kushuka kwenye ile gari nini kali nini, wanaona kwamba yule mtoto wa kishua. Umeona? Lakini mtoto wa kishua yule kaachwa kijijini. Gari zile zinaondoka.
Zinaondoka.
Mimi sana naangalia kushoto, naangalia kulia, sijui nianzie wapi. Basi nikasema hapa ngoja nipande daladala nirudi Korogwe kwa mama mdogo. Mimi nikamwambie tu kama kuna mahali nilipomkosea anisamee, lakini pia anipe mawazo mimi nifanyeje basi, na kama ni shule kule kijijini kwetu mimi nifanyiwe utaratibu wa kuhamishwa Nije nisomee Korogwe kwa mama mdogo, kwa sababu kama ni pesa ninayo, aweza kuwa mamangu ananifanyia hivi kwa sababu labda tunambana bana na bwanake, basi mimi nihame tu shule nije kusomea huko kwa mama mdogo. Nikawa nimesimama nasubiri daladala nipande nirudi Korogwe, kwa sababu nilishukia mbele.
Urudi Korogwe.
Basi pale pale vijana waizi wakaja, unaitwa nani? Wewe mbona wenzako wamekuacha? Wewe unaenda wapi? Umeshuka na gari kali, mtoto mkali, unamuonaje? Wanaongea pale vijana kama watatu. Sasa mimi nikamwambia mimi sitaki uchokozi, niacheni. Muona? Kumbe pale pale wale ndio waizi. Nimeshika begi langu, kuna kisaa nimenunua, mama kanipa kisaa cha hela mwenyewe nimepewa, nilikuwa nimependeza, chote nilikuwa nimependeza. Kila nilichovaa mimi kwangu ni hela. Umeona? Na ile simu ya Dodoma kwa nimeshika mkononi. Basi wakaanza kuniongelesha, mwisho siku wakaanza kunikaba. Sasa hivi daladala inakuja kule huku wananikaba. Naambia niacheni, mchana tulifika pale kwenye mida ya saa 5 kwa sababu situmia gari private.
Mchana.
Umeona? Mida ya saa 5 kwa ni mchana. Basi mimi napiga kelele wezi wezi, kukaja daladala sasa. Wanataka kunisaidia. Ule mwingine anaambia nyie nendeni, tunacheza tu hapa, tunacheza. Nikamwambia mimi wananiibia. Nendeni bwana, muona. Sasa wale watu wa ile daladala wakawasikiliza wale wanaosema kwamba sisi tunacheza. Kumbe mimi ndio navuliwa hivyo naibiwa. Basi wakamaliza hapo wakakimbia, yani walininyang'anya vyote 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 vyote. Nikabaki sasa sijui naanzia wapi. Nilipomaliza hapo sasa ndo sasa nalia, nimekaa chini nalia, sasa sijui nianzie wapi, sijui. Pale pale sasa kuna mkaka akaja akaniambia, wewe si umeshuka na zile gari wewe, mbona sasa umeshuka hapa? Nikamwambia mimi nilikuwa nishushie Korogwe, lakini tumepitiliza ndo amenishushia hapa, nichukue gari nirudi wapi? Nirudi Korogwe. Wakaniambia sasa tufanyaje? Pande sasa nikamwambia sina nauli. Wakasema sasa tutakusaidiaje? Inabidi tuende kwa mwenyekiti akakuchangie upate nauli ya kurudi Korogwe. Nikaambia basi sawa. Nikaenda kwa mwenyekiti nikaandika maelezo, akaambia hao vijana mimi ni wa mtaani, mimi nawajua. Nilichokufanya nitakupa nauli urudi kwenu huko kwa mama wako mdogo na kusema nitakupa hiyo nauli. Lakini hao vijana mimi nawajua, mimi nitafuatilizia vitu vyako kama nitavipata. Basi akanipa nauli, mimi nikarudi zangu Korogwe. Kurudi Korogwe sasa. Tena ndo vile vile. Wewe umerudi tena? Nimekwambia basi sikutakiana hata sijui, yani sijui kwa nini, sijui. Basi nikasema sawa, haina shida. Nikaanza tena kuingia mtaani. Kuingia mtaani nikakutana na vijana wawili. Maana amenikuta kwenye mti nimekaa, wakaniambia, we mbona umekaa hapa vipi? Nikamwambia hamna bana. Wewe hutaki kazi? Nikamwambia mimi nataka. Akaniambia basi twende kwenu nikaone kwenu, nikuchukue nikupeleke kwa dadangu, maana dadangu mpaka sasa hivi anataka msichana wa kazi, hajaenda kazini kwa sababu anataka msichana wa kazi. Akaambia basi twendeni, ila mimi napeleka kwa mamangu mdogo, kwetu sisi ni mbali. Akasema basi wewe mama yako mdogo hana shida, twende tu nikajue hapo kwa mama yako mdogo niongee naye kwamba nakuchukua. Basi tukaenda pale kwa mama mdogo. Kwa hiyo mama mdogo tena akatufukuza tena. Yaani ndio mama kuletea wanaume wawili nyumbani kwangu.
Yaani hajataka hata kusikia umepata.
Tena akaambia kabisa, yaani huyo mtoto huyo ni mwizi, tena mwanafunzi. Mimi naambia hapo mtoto mwachane naye. Na kama huyo mtoto hamtoachana naye, basi huyo mtoto kwanza ni mwizi, afu pia ni mwanafunzi. Yaani mkikamatwa na serikali nyie mtaona. Basi kwa yale mamdogo maneno aliyotoa mamdogo na wale wakakasema, basi sasa tunakuchukua, sisi tunaogopa. Lakini mimi nikawa nalazimisha kwamba nichukue tu hivyo hivyo, akakataa. Walipokataa, nikaanza tena mtaani tena hivyo hivyo, nalala hapa, naamka hapa, nikakaa. Nakumbuka kuna siku nimekaa nikapata vijana wa saluni, nikaa mpaka saa 5 usiku, vijana wale wa saluni wakawa wanafunga, nimekaa hapo nje wakafunga. Walipofunga sasa, yule mmoja akaniambia, wewe mbona umekaa hapa muda mrefu usiende nyumbani sasa saa 5? Nikamwambia kweli kaka, mimi hata sina hata pa kwenda, hata sijui. Kwani unaishi wapi? Mimi nipo kimya. Akaniambia basi ndo kalale nyumbani kwangu. Ilikuwa mida ya saa 5 nakumbuka. Akanichukua. Akanipeleka wapi? Nyumbani kwake. Fika nyumbani kwake kweli akanipa chakula, nikalala, nikaoga, nikafua nguo zangu kama kawaida. Lakini alichoniambia, akaniambia hii nyumba mimi nakaa na mdogo wangu. Na mdogo wangu mimi hataki kunisaidia kulipa Kodi. Kwa hivyo usimfungulie, yani hata akija usimfungulie. Lakini tumefanana sana, maana anasema kwamba yeye akivaa t-shirt nyekundu na yule ndugu yake anavaa t-shirt nyekundu. Yule ndugu yake akinyoa na yeye ananyoa.
Ni mapacha au ni ndugu?
Yaani mapacha, ni mapacha, alivyoniambia yeye ni mapacha. Kwa hivyo atakuja kugonga hapo, usimfungulie mpaka mimi mwenyewe nije. Nikamwambia sawa, basi funga mlango. Nikafunga mlango. Yeye akaondoka. Alikoenda nisijui. Mimi nikasema basi mradi nimeachiwa geto mimi nalala. Basi nikalala usiku kitu kama saa 8. Mtu anagonga. Mbona dirishani kuchungulia? Ni yule kaka. Yaani ni yule yule. Exactly, yani ni yule yule. Mimi nikamfungulia kaona labda mwenye nyumba kaja. Nikamfungulia. Kumfungulia akafunga milango. Tukalala. Basi tukalala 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 tukalala. Akanishughulikia kweli kweli. Na wewe ningesema kwamba kanishughulikia, unaelewa? Basi nikajua haina shida tena nishughulikia, acha nishughulikie. Mtu kanipa sehemu ya kulala, nimeshiba, nimekula, hata sijui sasa ingekuwa niko wapi. Sawa, haina shida. Saa 9 yule mwingine kaja saa kugonga. Mwenyewe mwenyewe saa alonichukua kule barabarani. Nikaenda nikamfungulia. Sasa nauliza, kwani nyie mbona mko wangapi? Sasa huyu ni nani? Huyu ni nani? Akaniambia subiri. Akamwamsha, akamwambia toka. Akamfukuza saa ile ile usiku kaenda, na mpaka wapangaji wengine waliamka. Wakanambia unamuonea mwenzio. Mwenzio alipe kodi, alipe bili ya maji, alipe bili ya umeme, unakuja unalala, toka. Wakamsaidia kufukuza. Sasa ukiangalia na ndo nimechoka. Sasa mimi nikajua yule ndo yule, bidi nimtendee haki.
Kumbe aliondoka sio.
Si, alafu sasa kanifaidi kweli kweli. Mama, I say, we usiombe akukute. Usiombe. Basi ukalala. Sasa akanianza yule kaka akaniambia amekufanyia chochote? Sasa kumwambia ndio, naona kama sio hata nichukulie, je, naogopa kumwambia ndio. Sema amekufanyia chochote? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi sawa tulale. Tukalala naye akaniingilia.
Naye mziki ni ule ule.
Do. Yaani nilikuwa natumika ni kama sina ndugu, sina mama, sina baba, yani I say, yani nilikuwa natumika kama ambaye yani mtu fulani hata sio, yani hata nikijiweka kwenye grupu ya watu yani simu, yani nilikuwa natumika sijui kwa ajili nini sijui. Yani mimi kulala na watu 10 kwa siku ni kwangu kawaida. Kwa sababu siwezi nikaoga mpaka nipate mwanaume. Yaani mwanamke anajua kukusaidia mimi kwa mtoto wa kike ni ngumu. Sasa yani mwanaume atakusaidia kwamba halafu kuna kitu anapata. Umeona? Yaani nilikuwa natumika sana. Yaani niliumia sana. Lakini nikana sema kwamba huyu kaka hana makosa kwa sababu alishaniambia kwamba mtu akigonga usimfungulie. Lakini sasa vile wamefanana, yani alivyovaa vile vile, yani yule kanywa bala na yeye kanywa bala. Yaani huwezi ukajua huyu ni nani huyu ni nani. Sasa mimi nabaki tu, sasa mimi ndio naumia.
Kwa usiku mzito.
Siwezi kusahau. Siwezi. Siwezi. Na nikikumbuka kwamba mamangu ni naye, nina ndugu, wanakula wanashiba wanalala vizuri, hawajui, yani hawawazi kama mimi mtoto anapitia nini, hawajui hicho.
Pole sana dada yangu.
Basi baada hapo ukakuta asubuhi yule mkaka akanipa hela, akaniambia sawa, wewe nenda. Kwanza mwenyewe alikuwa anapambana kwamba ajue nyumbani. Akaniambia unaishi wapi? Kwenu ni wapi? Basi mimi nikuoe, ila siwezi nikaishi nawe mpaka nijue kwamba kwenu ni wapi. Sasa ndio tu cha kumwambia sina. Kumbuka kwenye ule mji kuna mamangu mdogo, lakini ananikataa, ananifukuza. Nitamwambia mimi kwetu wapi? Nikaa namwambia tu mimi hapa nimeshapajua nitakuwa nakuja. Kumbe mimi nikiondoka pale Kambi nyingine ni kwingine tena, sio pale. Unaona? Ile enda sehemu mpya.
Kila siku unabadilisha nyumba, viwanja,
Inabadilisha location ya viwanja nini hivyo. Yaani mimi maisha yangu yakaa ni hayo, siwezi kula mpaka ambacho mwanaume anitumie au aidha labda yule mtu ajitolee tu yeye mwenyewe kunisaidia. Yaani siwezi kuoga, yaani mpaka nioge ndio unichukue unipeleke geto, nioge. Siwezi kufua, yaani mpaka unichukue mimi unipeleke geto. Umeona? Na ajira kama hivyo ukitafuta, wengine wanakuambia we bado mdogo, rudi shule. Umeona? Kwa maisha kwangu yalikuwa magumu. Lakini baadaye nikapata tena fursa ya kuja Dar. Sasa huku Dar kwa mara nyingine nilijileta mwenyewe. Sikuja kwamba kwa location ya mtu kwamba naenda kufanya kazi hamna nini. Nilienda kwenye kukodisha baskeli. Wale wanaokodisha baskeli wale, nikakodi baskeli. Kukodi baskeli, lakini sasa yule aliyokuwa ananikodisha baskeli, sio kama unaelewa hicho kitu, yaani kwamba zamani, sio kama sasa hivi hivyo vitu vipo. Zamani unaenda unakodisha baskeli, kama una shughuli yako unaenda unafanya, unalipa kwa masaa. Labda kwa saa labda 200, unaenda ukirudi unarudisha baskeli yako na 200. Umeona? Lakini sasa yule aliyokuwa ananikodisha baskeli hanijui, lakini aliniamini kwa sababu mimi ni mtoto, ni mdogo, alafu mtoto wa kike.
alafu mwanamke
Umeona? Nimeenda tu pale nimepiga piga naye story nini nini nini. Na mimi basi naomba baskeli nifanyeje? Nipige mazoezi. Mimi 200 nitakupa. Akaniambia sawa, haina shida. Kwa sababu nilikaa naye pale kwake karibia lisaa nikipiga naye story, akanipa. Mimi ndio hiyo nikaondoka nayo. Kuondoka nayo nikaenda nikaiuza. Nakumbuka niliuzia mkaka mmoja alikuwa anaendesha masemi. Umeona? Anaendesha nini masemi? Tulikuwa watu wamesimama stand wanasubiri usafiri. Sasa usafiri kai hakuna, watu sasa wanasimamisha gari lolote. Na mimi sasa kwenye wale watu wanaosafiri na mimi nimo na ile baskeli yangu.
ila huna nauli na baskeli.
Sina nauli, sina nini, nina baskeli. Basi gari ikaja ikasimama. Ti. Ilivyosimama pale, wewe unaenda wapi? Tanga, sijui nini Tanga. Sasa natoka huko Korogwe, sasa nakuja Tanga mjini. Ambako huko Tanga mjini ndio nilipata safari sasa ya kuja Dar mimi mwenyewe. Basi na mimi nikaingia kwenye ile gari. Tukaenda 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 tukaenda. Sasa mimi nikaa nimekaa mbele pale karibu na dereva. Akaniambia, wewe nauli yako nitakupa.
Umepakia baskeli yako hapo.
Nimepakia, kanipakililia baskeli. Hapa kaniuliza, baskeli unapeleka wapi? Unaenda kusomea nini? Umeona? Maana sana sana kule Tanga mjini wanatumia vibaskeli. Akanijua kwamba huyu mwanafunzi, nikamwambia anaondoka kuchukua baskeli kwa mama mdogo, ndio. Unaenda kusomea, ndio kwenda nayo shule? Nikamwambia ndio. Basi akanipakilia yule kaka watu huyo. Lakini sasa kila akiniambia wewe nauli toa ya kwako, sina, nitakupa, nitakupa. Akaniambia basi sawa, utanipa ukifika, ama huko unakoenda kuna mtu anayekusubiri. Nikamwambia ndio. Sasa kule kufunguka kwamba mimi sina nauli nilijisikia aibu mbele ya wale watu. Umeona, tukaenda hadi Tanga. Kufika wale watu wakashuka wakashuka, nikabaki nimebaki mimi. Wewe ndugu yako mbona mimi simuoni hapa? Kupokee mimi anipe nauli yangu. Basi basikeli yako mimi siishushi. Umeona? Nikamwambia basi sawa kama uishushi. Umeona? Sasa mimi nilivyoshuka pale basikeli yangu kweli kaichukua. Mimi nikakaa pale chini nikaa nalia. Akaa kashuka kwenye gari. Nikamwambia sasa unalia nini? Unalia basikeli yako. Basi acha nikupe. Akanishushia yule kaka tu basikeli yake akanipa. Alivyonipa bado lakini nilikuwa nalia. Umeona? Akaniambia sasa kumbe unalia nini? Basi kama kwenda nyumbani unaogopa sasa hivi mimi nikupeleke. Uje nipaki gari hapa, nikupeleke nyumbani mpaka kwenu. Umeona? Unaishi wapi? Maana nilimwambia naishi barabara ya 19. Umeona? Si ni mtu wa kwamba una makazi unatunga tu popote. Mradi ni Tanga basi. Nikamwambia basi ngoja nipaki gari hapa, nikuchukue, nikupeleke hadi nyumbani. Hakikisha umeingia ndani, mimi nirudi zangu kula lala. Umeona? Akapaki gari akarudi. Tukasa tumuongoza. Nikamwambia kaka, lakini samahani mimi mwenzako huku kweli, yani kusema ukweli nilikuwa naogopa tu mbele kuongea mbele za wale watu, lakini kweli mimi maisha yangu nikaanza kumhesabia 1 2 3, mimi sina maisha. Yani hapa walivyoniona hapa, yani sijui naelekea wapi, nitafute stendi zangu nilale, maisha yangu mengine yaendelee. Lakini sasa akaniuliza, hii basikeli unapeleka wapi? Umeona? Mimi ikabidi nimwambie ukweli bana, hii basikeli mimi ulivyoniona pale ndio nimetoka kuichukua kwa mwenyewe. Umeona? Akaniambia basi Twende mimi nikakukodishie gesi ulale na baskeli yako, lakini lala mpaka kesho asubuhi, utaniambia baskeli uniuzie shilingi ngapi? Mimi naitaka hii baskeli. Nikamwambia haina hata cha kuuliza, wewe chukua, wewe mimi nipe hela. Sasa mimi baskeli ya nini? Wewe chukua. Akaniambia basi sawa. Akaenda kule akanichukulia chumba kwa sababu ni usiku sana. Akaniambia utalala, utakula kesho. Yeye akarudi zake nyumbani kwake, alisema na mke wake anataka kulala.
Akakuachia na hela.
Akaniachia, hajaniachia hela, akaniambia anakuja kunipa asubuhi. Umeona? Ile baskeli kaondoka nayo, lakini mimi muone nikasema hata kama akiondoka nayo mimi kwangu fresh tu. Umeona?
Huna kazi nayo.
Sina kazi nayo kwa sababu mimi nishafika Tanga na ile ndio ilikuwa labda ndio dhamana yangu ya kunifikisha huko. Sawa. Mimi nikalala. Kweli saa 1:30 akaja kagonga. Kagonga kweli, karudi kasema ewa, huyu baba mwaminifu kaja, akanipa 5,000, akaniambia shika na hela nyingine ya kula hii hapa. Mimi naenda kuwasha gari, naenda kupakia moshi. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi nikaamka pale pale na mimi nikaenda stendi pale, nikaanza kutafuta magari ya kuja wapi? Da. Kuja Da ni kweli nikapata magari, lakini ile nauli yangu nayo ikawa haitoshi. Akaniambia utasimama au kama una begi kaa. Kwa sababu ile kwamba ni mdogo hata sijui chochote. Yeye akanichukulia fresh tu kwamba ile hela yangu ndio sahihi, na mimi nikawapa yote. Umeona, sasa chukueni hela mimi nifikisheni wapi? Da. Basi nikaondoka. Muone nikaja na basi, nakumbuka nilikuja na Tayasari hadi Dar tu nikashuka. Ndio nashangaa tena sasa naanzia wapi? Watu wako busy. Nakwambia watu wako busy, hawana hata shughuli na mtu.
Kila mtu na mambo yake.
Kila mtu na mambo yake. Nikatembea we, sijui sasa ndo unaenda wapi? Mimi sijui. Yaani hata ukiniambia ilikuwepo ni wapi, mimi nitakwambia sijui. Basi nikatembea nikakuta kuna mkaka anauza maji na mwamvuli kaweka. Nikaenda pale kwenye benchi nikakaa. Nilikaa kuanzia ile saa 7 mpaka saa 10. Nimekaa pale pale. Sasa yule kaka akaniona kama ni mteja, lakini mwisho siku akaniona kwamba sio mteja. Akanichukulia poa tu. Mtoto wa kitaa, mtoto wa kitaa. Umeona? Akanizoea sasa. Mpe sigara huyo. Nachukua box nauza sigara. Mpe sijui nini na nini nauza. Basi sasa wale marafiki zangu akaniambia, ah, umekuja na shemeji kazini. Ah, wapi, huyu ni mdogo wangu tu kaja hapa kunitembelea nini. Marafiki zake sasa wakamwambia, umekuja na shem leo mpaka kazini. Hiyo shem mwenyewe bwana, utafungwa. Umeona, hapana mtania kitu kama hicho. Akamwambia hapana bwana. Mimi nani rafiki yangu, mke wangu si unamjua, sio mke wangu bwana. Dogo tu kaja hapa nini ananisupport mimi, haina shida, haina shida. Basi lakini sasa kana nioje, wewe dada unakaa wapi? Muona akinioji hivyo mimi hata ndo sielewi nimjibu nini. Lakini baadaye kaja mkaka. Mkaka kanunua sigara, nakumbuka alinunua sigara, akawasha sigara, akavuta, akamaliza, akachukua zingine akaweka mfukoni, akanunua na yale maji ya kandolo fulani hivi yalikuwa kwenye lailoni yale, yanaitwa Uhai, yalikuwa kwenye karatasi. Akachukua akanywa, sasa akaa ananiangalia. Akamuuliza yule muuza nini, muuza vile vitu, akamuuliza, huyu dada yako, maana wewe mke wako unamjua huyu ni nani? Akamwambia ni dada zu kaja hapa, mimi hata sielewi anatoka wapi anaelekea wapi, nikimuuliza hanijibu. Basi yule kaka akasema hakuja kujibu wewe, lakini mimi kwangu atanijibu. Umeona? Yule kaka akaniambia twende. Nikamwambia wapi? Akaniambia twende. Yule kaka akaniambia, ah, wewe kama unataka kwenda nenda tu katembee, maana umekaa hapa muda mrefu, wewe nenda zako tu katembee, na rafiki yangu ana shida. Nikamwambia sawa. Basi kweli tukaenda tukatembea, tukatembea, tukaenda sasa sehemu. Nakumbuka tulienda beach, lakini sasa hivi ukiniuliza kwamba ni beach gani mimi sijui. Umeona? Tukaenda, kaanza umekula? Nikamwambia hapana sijakula. Sasa nikala nikamaliza, akanipa maji nikanywa. Sasa tumekaa ile kando kando ya ufuo wa bahari, sasa kana ananiuliza. Nikasema kuja tu nimwambie ukweli, mkate kaninunulia chips nimekula na alikuwa sijala.
Pengine unaweza ukawa msaada.
Nikaa msaada, yani hii nyama yangu hii naondoka nayo leo. Basi na ndio kwanza kuja mji wa Dar. Basi akafanyaje? Akaniambia basi sawa, haina shida. Tukakaa pale mpaka saa 12 jioni. Watu wanaondoka ondoka sasa mabichi. Akaniambia twende. Tukaondoka. Tulienda kakangu, hata ukiniuliza sasa ni wapi sijui. Tukaenda sehemu moja hivi kuna container nje. Yaani ile container kumbe vile ndio nyumba yao. Na yeye pale sio mmoja. Yaani wako wengi. Yaani ni rafiki yao ambao anafanya kazi kwa Waarabu. Sasa lile container ameambiwa kwamba alilinde, lakini ndani halina mtu.
Sasa wale marafiki zake ambao hawana sehemu ya kukaa, amewapa lile kama geto lao Kwenye kontena nje, lakini yule mkaka anafanya kazi kwa Waarabu.
Yaani ndo kama chumba. Bonyeza. Aha.
Basi tulivyofika sasa, akawa anamtafuta. Kuna mtu alikuwa anamtafuta, lakini hilo jina nakumbuka.